Nashukuru kwa siku ya leo tumeweza tulidhamiria kufika hapa na Mungu ametuwezesha tumefika, na naona wachezaji wako tayari, mechi iko tayari kuanza. Kwa hivyo naomba jamaa wachezaji tudumishe nidhamu na dhamira ama lengo kuu ya huu mchuano ni kwamba tuweze kutambua, tukuje mashinani kama Fix Media tumekuja nao hii hafla kwamba tuweze kukuza vipaji, tuje mashinani tuangalie ni vipaji gani ambavyo havijatambulika huku chini ili tuweze kuvikuza.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, naitwa ATHMAN NYAMAWI na leo tuko kwenye hafla ya Fix Viwanjani na Fix. Tumekuwa hapa na hii tournament na tumecheza mchuano wa kwanza. Kwa kidedewa ni Soccer Friends ambayo niko na kocha wao hapa na atuelezee ni vipi mafanikio yao mpaka wameweza kupata ushindi.
Kwa majina ni Enoch Mboko.
Naam.
Mimi ni coach wa Soccer Friends Football Club ambao tunatokea upande wa Mazeras Primary.
Labda hii klabu ilianzishwa lini, coaches?
Kusema kweli hii klabu tumeanzisha mwaka jana. Mwaka jana mnamo mwezi wa 6.
Naam, coaches. Madhumuni na nia ya kuanzisha hii klabu hapa mtaani ni gani? Labda utuambie.
Lengo kubwa ni kupunguza uhalifu mtaani, ambapo unaona kwa sasa uhalifu umeongezeka sana. Mara ni kuvuta, kama si kuvuta bangi basi wizi uko mtaani wengi kwa sababu ukosefu wa kazi. Alafu vijana wetu nao pia wameanza kutoroka shule. Sasa tukitengeneza timu kama ile pale tunawashauri na tuna make sure all the time wako on toes. Waweze kusoma, wawe hawafuati mambo ambayo yako hayahusiani yani na maadili.
Na tukiongea kuhusu mambo ya maadili, kwa sababu tunajua hawa vijana wanatokea from different backgrounds. Wewe kama coach, ugumu wako uko wapi kwamba hawa watoto wanatoka from different backgrounds na wewe unawashika, unajaribu kuwa train katika?
Ni kweli kuwa sote tunatoka from different backgrounds. Na wale vijana wakija pale kwa ground huwa ni ngumu sana kuwa handle, lakini it becomes easier ukiwakalisha pamoja na uonyeshe kuwa nyote ni kitu kimoja. Jina la timu yetu ni Soccer Friends. Ile jina tu Friends ile inaonyesha kuwa sisi ni marafiki na tunafaa tuishi kama marafiki. Marafiki wanaishi kama ndugu. So ukishaweka hiyo kwa akili yao kuwa wale players ni mandugu na wanafaa waishi kama mandugu, inakuwa rahisi kwetu kuwa handle.
Naam, tumeweza kuwapata hapa captain wa Soccer Friends na man of the match ambaye ndo goal scorer. Na captain, vipi?
Poa.
Jina lako alafu?
Naitwa Lindeto.
Soccer Friends unacheza kiungo gani?
Soccer Friends wanachezea attacking midfielder.
Mbona midfielder na si defense?
Hapo ndo nina uzoefu napo. Ni mahali kwenye nimekuwa nikicheza hapo mahali kwa muda mrefu sana, na uzoefu na pale mahali.
Ndeto, miaka 5 ijayo wajiona wapi?
Niko na matumaini makubwa kwamba nishacheza mpira baada ya kama muda fulani hivi niwe niko hatua ya mbele zaidi, nimpata timu mbele mbele huko, nimeenda nimechezea.
Unaambia nini wale vijana ambao wamepotoka, wamepotea kwa mambo na mihadarati?
Ni kwamba ni mpira bana ni kitu inaweza kutoa kwa mambo mingi. Sasa uvumilivu na kutia bidii kwa kila kitu unachofanya. Na hii mambo mengi ya huko mtaani nini yataisha tu.
Matano, unachezea kiungo gani?
Number wings 7 ama 11.
Soccer Friends walikuona vipi? Maana nakuangalia una umri mdogo sana.
Ninaona hivi, yani ko fresh kisoka, wakajua niko na talent, ndio maana wakaniambia nije uwanjani hivi na hivi.
Yaani wewe ulizaliwa tayari uwanjani ama ulikuwa unatoka una train na wale wakubwa zako alafu?
Nilikuwa natoka nikitrain na wakubwa zangu, ndio ile kutrain the moment nilikuwa nikitrain ndo nikagain kitu sasa.
Ndo kocha akakuona akamua
Go promotion nilikuwa team B nikapigwa promotion nikaenda team A. Yaani inaonekana ukiwa fresh unaweza kupigwa promotion na kwenda mbele.
Naam, bado tuko ndani ya uga wa Milan na hii ni Fix TV, Fix Viwanjani, na Fix TV tunasema we can fix it. Na nimefanikiwa kumpata kocha wa Talanta FC ambao wamevuna ushindi mnono dhidi ya Colchester. Niambie bwana coaches.
Niko fit. Kwa majina naitwa Coach Musa Ndune.
Siri ni nini? Kwa sababu tumeona umepata ushindi mzuri, ni mazoezi ama vipi?
Siri kubwa kwenye mpira ni mazoezi, alafu pia ushirikiano kwa wachezaji pia.
Naam, nikirate Kikosi chako cha wachezaji nimeona ni wachanga, unamudu vipi kwa?
Ni kupitia mwongozo wa kamati nzuri, ndio maana tumeweza kuweka wale vijana pamoja. Ni vijana wadogo, lakini kadri tunavyowaeleza na tunavyowahimiza kufanya mazoezi ndo wanacheza mpira vizuri pia.
Naam coaches, timu zote tulizozihoja changamoto ni ufadhili, ufadhili. Je, wewe ufadhili uko nao?
Pia mimi changamoto kubwa ni ufadhili. Hatujapata ufadhili, bali ni kujitolea kwa watu mmoja mmoja. Unapata mara tunasaidiana huku na huku, ndo tunawasimamisha wale vijana ili kuendeleza talanta zao.
Naam coaches, uga wako wa nyumbani ni gani hapa Mazeras?
Tunatumia uwanja ule pale Chui ndo tunatumia kufanyia mazoezi.
Okay, asante sana coaches, na naona umetinga katika nusu finali, na unaonaje mechi ambayo inakuja?
Kulingana na vile ambavyo tumejipanga kama timu, tumejiorganize vizuri na tumetoka nyumbani kuja kwa hii tournament tukijua kwamba vile tulivyojipanga vizuri tunatarajia kushinda mpaka semi na tufike hadi finali.
Naam, asante sana. Huyu ni coaches wa Talanta FC, niite Athman Nyamawi. Hii ni Fix Viwanjani.
Na kuna maoni naona sijapata kaka, watakia timu gani ushindi wa FC Wanja. FC Wanja. Huku na wewe kwa FC Wanja, eh? Wacha niende kidogo kwa Mazera City. Kumbuka Fix TV we can hapa makochi, sitaki maoni hapo kwa makochi namba T.
Tumefika tamati ya tournament yetu ya leo ambayo imeandaliwa na Fix TV ikishirikiana na Fix Media, na leo tumeweza kupata mshindi wetu wa hii tournament na tutaweza kuongea na captain hapa. Captain, habari yako?
Habari yangu ni nzuri sana.
Kwanza tukianza na majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu mimi naitwa Juma Lwambo.
Wajisikiaje mkiwa nyinyi ndio mmeibuka kidedea katika hii tournament ya Fix TV?
Sisi twajisikia furaha sana kwa uwezo wetu vile tulivyocheza, japokuwa mpira ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza ilivyo na akatupatia majibu Mwenyezi Mungu tukashinda.
Sawa, Juma Lwambo, umekuwa captain wa hii Ganga FC. Ganga FC, unawaambia vipi wale washindani wako?
Nawaambia ya kwamba ninawashukuru kwanza kwa sababu ya ule umoja tuliofanya pale uwanjani.
Kwa sababu wanasema usijisifu kwamba una mbio, msifu yule anayekufukuza, yule anayekukimbiza, ambaye yuko nyuma, ambaye mnashiriki yale mashindano, kwa sababu yeye ndo amekufanya ukaibuka ile kidedea. Sasa kwa management nzima ya Fix TV unaiambiaje, na wa mashabiki wa Fix TV unawaambiaje?
Kwanza ninawashukuru sana kwa sababu ya kuweka huu mtanange. Kwanza Mwenyezi Mungu awabariki sana. Awabariki sana kwa sababu kuna wengineo wangekuwa sahihi wameenda kwa Mgokaa, wengine wangekuwa wameenda kwa Mangwe, lakini sahihi tunashukuru sahihi.
Na kwa vijana wote wale ambao wako na talent kama yako ya kucheza mpira ama hata ya kuimba ama ya kudance, unawaambiaje kiujumla na kulingana na maisha ya hivi sasa vile ni magumu maisha, unakuta wame lose hope mpaka wanaingia kwa madawa kulevya, wanapata mimba za mapema, unawaambiaje?
Ninawaambia kwamba wasikate tamaa. Kama ana talent ajaribu kuifuatilia, asikate tamaa, aende hivyo hivyo. Mungu anaweza kumsaidia.
Na mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho tamati ya hii tournament yetu, na nimekuwa nikiongea na captain wa Ganga FC ambao wao ndio wameibuka kidedea katika tournament hii ya leo ambayo imeandaliwa na Fix TV, na mimi ni Athman Nyamawi na hodha wako wa Fix Viwanjani.